Kuna mwingine ana mkataba miezi 6. Nenda kafuatilie kama uongo, mimi natembea uchi hapa mpaka Mbagala.
Nani huyo
Alafu unaniambia timu ina furaha. Timu ina furaha, watu wanataka kuondoka.
nani ambaye mchezaji ambaye ana miaka sita?
Sasa hivi kilichobakia sasa, wao wanaenda kula matapishi yao. Wameenda kumchukua Inonga ipo Dar es Salaam, wameenda kumchukua Miquissone ipo Dar es Salaam. Hela usajili hakuna, wanaenda kuwaomba wale kwa vile wamecheza Simba waje kucheza.
Mbona sikia tetesi kama Luis Jose Miquissone anataka aje Young Africans?
Yanga haiwezi kumchukua Miquissone, sisi mchezaji wetu anayo wao.
Mchezaji wewe ndio nao mchezaji gani?
Nimekuambia Yanga haiwezi kumtaka Miquissone, sisi mchezaji wetu sisi anao wao.
Mchezaji gani?
Waangalie wao mchezaji ambaye walimsainisha miezi 6, ujue mali yetu bado muda na saa kumtambulisha. Sisi ndio Yanga. Sisi Yanga tunaenda kupata Simba faida mbili. Kwanza tunasajili mchezaji alafu tunasajili habari.
Mchezaji na habari.
Ya, habari hadi mchezaji ukishamchukua Simba, habari zote za Simba unaziipata.
Ako information zile zote.
Mfumo wao wote unaopata, wanaendaje, wanakuaje, wote unapata. Kwa hiyo sisi Simba kila mwaka lazima tuchukue, sababu tunachukua vitu viwili. Tunaenda kuchukua ni kitu gani inaendelea. Alafu pili, kaangalia Yanga Simba anachukua watu gani? Sisi tunachukua wale watu wanawapa uhai Simba. Sisi tunachukua tunaizofisha tena.
Au ndo maana mna
Wakitafuta tena tunachukua yule tunaizofisha tena. Na hii tunaenda kuzofisha mchezaji, tunaenda kumchukua ambaye sasa hivi ndio kipenzi chao.
Kipenzi chao nani? Kuna Morris Abraham, Elie Mpanzu, nani?
Itafika wakati Shabani utajua, ila iwe mvua iwe jua lazima acheze Yanga.
Rushine Drake. Kuna Rushine Derrick.
Rushani mchezaji wa kawaida hawezi kucheza Yanga shehe wangu. Kwa hiyo uniambia Rushani aje Yanga, kwa hiyo unaenda kumweka nje Baka? Unaenda kumweka nje Diki? Hai mchezaji wa kawaida, hadi katibu wa Mamelodi Sundowns aje kucheza Yanga. Sisi mchezaji wetu Simba yupo.
Nani?
Tena wapo wawili, dirisha hili dogo tunachukua mmoja, dirisha kubwa tunachukua mmoja.